Tuko hapa leo DIT, tukishirikiana na Institution of Engineers Student Chapter kwa ajili ya seminar. Kama mnavyojua, pamoja na kazi zetu nyingi Geared Consulting Engineers Limited, kazi za usanifu majenzi kwenye majengo mbalimbali ikiwemo ndani na nje ya nchi, ndani ya nchi Tanzania, Zanzibar, tumefanya pia Malawi, Zambia, tunakusudia kufanya sehemu nyingine nyingi. Tumekuwa pia tukifundisha umeme, matumizi sahihi ya umeme, usalama, pia na matumizi bora, na kitu gani tunaweza kupata manufaa kutokana na mifumo sahihi ya umeme na umeme wenyewe kwa ajili ya maendeleo. Kama mnavyojua, sasa hivi siku za karibuni tumetangaza kwamba tuko kwenye nchi ya uchumi wa kati. Kwa hiyo basi ni vizuri sana umeme huu tuutumie vizuri kwa tija ili tuendelee, huenda siku moja tukatangazwa kwa hatua zingine mbele. Kwa hiyo basi tumekuwa tukifundisha kuanzia ngazi ya familia, wadau wa umeme. Hii kazi tumeifanya tangu mwaka 2017. Kwa sasa hivi tumeonelea tupande juu kidogo kwa ngazi ya degree na watu wa juu kidogo zaidi. Leo tutakutana na maprofesa, madokta, degree na watu wa mfano wake. Tutakuwepo, tutazungumzia. Kama mnavyojua, viwango vinatofautiana. Ngazi ya familia kuna kiwango chake, ngazi ya kati kama mafundi kuna kiwango chake, na pia ngazi ya juu kuna kiwango chake. Tunafika kiwango cha juu kabisa cha wahandisi washauri, maprofesa, madokta. Mwisho wa siku wote tukichanganya pamoja tunakuwa na matumizi sahihi na salama kwa ajili ya maendeleo yetu kwa ujumla. Tukiwa salama na tukakuwa nishati na mali zetu, ina maana tutakuwa na afya njema. Taifa lenye afya njema ndio taifa linalosonga mbele. Semina hii pia tumeenda mbali kama Geared, tumeona kuwafikia wananchi kwa karibu. Tumeanzisha TV online na inaitwa Geared Consult Online TV, ambayo hii itakuwa inaongelea mambo ya umeme hasa hasa na majenzi kwa ujumla. Elimu yetu ambayo tumeandaa kwenye TV online na vitu vya mfano wake, lakini kuna watu wengine ambao wanaweza wasifikie huko. Tuna vitabu ambao tumeviandika kwa lugha ya Kiswahili. Kuna cha ngazi ya familia ambacho kinaeleza pia unit ya umeme ni nini. Kuna mtu anapata unit ya umeme hajui ametumia nini na anakuwa anashindwa kujua. Pia kuna kitabu ambacho kimeandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Hii ni sehemu ya topic ambayo tutaiongelea leo, ni kuhusu mabadiliko ya rangi za nyaya. Tutajadiliana na wahandisi ambao ndio wataalamu wetu watarajiwa. Na pia kuna kingine ni cha lugha ya Kiswahili lakini ni ngazi ya mafundi. Kwa hiyo familia na mafundi vinatofautiana na vyote hivi vinamfaa na pia vinawafaa pia wahandisi wetu hawa. Kitabu vinatofautiana, bei ni 10,000 kwa 15, lakini vinamfaa mtu kwa ajili ya matumizi yake ya kawaida na kuelewa misingi ya umeme kwa level ya kawaida tu ambayo anaweza akatumia kwa matumizi yake ya kila siku. Ningetamani sana serikali iwekeze sana kwenye elimu kama hizi ambazo ni za mtaani. Pamoja na kuwekeza elimu za shuleni, tunaona elimu bure mpaka vyuo vikuu watu wanapewa mikopo, lakini bado tunakosa ile elimu ya kutoka mtaani. Kama mimi nimekaa mtaani tangu nitoke chuoni mwaka 2003, ina maana na miaka 17. Na uzoefu na najua kitu gani ambacho kinapungua na kitu gani cha kueletea huku ili tuweze kushirikiana vizuri, tuwaelimishe wanaotoka wataalamu, tuwaelimishe watumiaji wa umeme, na kasi hii ya kusambaza umeme na kuwekeza kwenye elimu ya vyuoni iwekeze kwenye elimu kama hizi za kufundishana elimu ya kazi.
Sisi Institution of Engineers Tanzania tunaunganisha wahandisi wote Tanzania katika fani zao mbalimbali, wote kwa ujumla wao, lakini sio wahandisi tu, lakini pamoja na wanafunzi. Kwa hiyo tunakutana na wanafunzi kupitia hizi chapters ambazo tumezianzisha katika kila chuo.
Kuna baadhi ya wanafunzi huwa wanaanzisha makampuni wakiwa bado wanafunzi. Sasa hii semina kama hizi zinawapa mwanga namna gani ya kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nashukuru sana IET, lakini niwashukuru sana Geared Engineering, Consulting Engineering, kwa sababu kwa jinsi ambavyo mmeeleza, manake huu sio mwisho. Tutawasumbua sana kwenye hili kwa sababu hawa ni wanafunzi wa leo, tuna wengine watakuja. Tunapenda hili swala liwe endelevu katika kuhakikisha kwamba Wanafunzi wanapotoka wawe na uwezo mkubwa wa kutatua matatizo ya jamii.
Kwa upande wangu na furaha sana na shauku kubwa sana ya kujifunza kitakachofundishwa leo hii, kwani kinaenda kunijenga mimi kama engineer. Lengo kubwa la IET ni kupromote engineering excellence in Tanzania, na tunaweza kupromote engineering excellence in Tanzania kwa kushiriki katika semina za namna hii, kwani engineer bila practical experience it's nothing.
Naamini kwamba nitapata mafunzo mengi kuhusiana na umeme, ingawa sio kozi yangu, lakini ninaamini kwamba kutokana na hiki ambacho tutafundishwa, mimi kama mtu ambaye kila siku natumia umeme, basi ninajua kwa namna moja ama nyingine yale mafunzo ambayo nitayapata hapa hayatakuwa yamenipita bure. Hakika nitaenda kuyatumia katika kila siku vile ambavyo ninakuwa najihusisha na mambo kadhaa ambayo yatahitaji kutumia umeme. Hivyo basi nimejiandaa kisaikolojikali nikiamini kwamba sitatoka kama nilivyoingia, nitatoka mtu mwingine kabisa, nikiamini kwamba kile ambacho kitaenda kufundishwa humu ndani basi kitaingia na pia nitaweza kukitumia kwa wengine ambao hawajaweza kuattend katika hii semina, lakini nitaenda kuwafundisha wale wanafunzi wenzangu wengine, ili siku nyingine wakija kusikia kwamba kuna semina kama hizi, basi hakika watatamani na wao na watakuwa na shauku ya kuingia katika semina kama hizi.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.